Tunafukuzwa ili tuende makwetu tujiandikishe tupige kura huko. Tambua muktadha wa dondoo hili, alama 4. Ba, taja toni katika dondoo hili, alama 2. Cha, tambua maudhui yanayojitokeza katika dondoo hili, alama 2. Jadili maudhui haya kwa kina ukirejelea riwaya nzima. Haya ni maneno yaliyosemwa na mtu mmoja aliyepeperusha gazeti juu, na anasema ukweli mtupu upo hapa, haina haja ya kupoteza saa zako, nataka haki yetu. Vyeti vya kumiliki ardhi tunavyo, tunajua uchaguzi mkuu uko karibu, tunafukuzwa ili turudi makwetu tukajiandikishe ili kupiga kura huko. Mbona msiseme ukweli? Alikuwa anawaambia kina nani? Mkurugenzi yule wa ardhi aliyefika kule uwanja wa kanisa, na alikuwa akiwaambia kwamba pole kwa yale yaliyowafika na kwamba serikali ingechunguza chanzo cha moto. Toni inayojitokeza pale ni toni ya kutamauka. Anaposema haina haja ya kupoteza saa zako za kazi, tunataka haki yetu. Kisha anasema kwamba tunajua uchaguzi mkuu uko karibu na hivyo tunafukuzwa ili kupiga kura huko. Pia ni ya ghadhabu. Anauliza mbona msiseme ukweli? Pia ni toni ya kudadisi. Maudhui yanayojitokeza pale, kuna maudhui ya siasa na propaganda, pia kuna maudhui ya ukimbizi. Tuanzie maudhui ya siasa na propaganda. Yanajitokeza pale ambapo anasema kwamba kuna uchaguzi mkuu ambao umekaribia na hivyo wanafaa waende kujiandikisha kupiga kura. Kumbuka kwamba kupiga kura ni haki ya kidemokrasia ya kila mtu, it's a democratic right. Na mtu ana uhuru wa kujiandikisha kokote na apige kura kokote. Inajitokeza vipi katika riwaya nzima? Mangwasha kukisia kwamba Sagilu ndiye aliyechochea kufukuzwa kutoka ardhi ya Matango. Madai kuwa chifu keshapewa mlungula na kuangalia kando hivyo asiweze kujua maslahi ya wanamatango. Kuna mwanaume kule uwanjani kusema moto ulianzishwa na bwanyenye mmoja aliyetaka ardhi yao kwa nguvu, kwani ina nafasi kubwa ambayo haikuwa imejengwa. Pia kuna Shaibu aliyekuwa akiota moto kusema mtemi ni mkuli asiyewapenda na hivyo ingebidi warudi ndengoni. Naam. Alafu kuna maneno ya Lonare yanayopiga mwangwi akilini mwa Mangwasha kuwa utawala wa mtemi ulikuwa ukingoni na matatizo ya Waketwa yalianzia hapo. Na kwa sababu ulikuwa ukingoni, hivyo basi mtemi alikuwa anafanya juu chini hakikisha kwamba amerudi uongozini, na hilo ndilo linachangia Waketwa kufanyiwa majungu kama vile vitisho na kadhalika. Pia kuna Mangwasha kutamani kuzungumza na baadhi ya viongozi ili amani idumu nchini Matuo, ijapokuwa hakuwa kiongozi serikalini. Pia tunamwona akitaka kufisha uhasama uliokita mizizi baina ya jamii ya Waketwa na Wakule. Pia tunaona Lonare na vinara wake kutekwa nyara ilipoelekea wakati wa uchaguzi, licha ya kuwa walijitokeza ili kuwa viongozi wa kisiasa nchini Matuo. Kisha kuna mtu aliyekuwa akiota moto kukisia kuwa wanafurushwa kwani hawazalishi matango tena. Kuna mwingine anakisia kwamba wale watu wanne waliokuwa wamebeba mageleni ndio waliosababisha moto. Na kusema kweli, hawa ni wale watu wanne ambao walikuwa na Chifu Mshabaha kulingana na Mangwasha anavyomweleza Lonare. Alafu kuna mkuu na tulikuwa tunaambiwa kwamba walikuwa wamevaa bwaga mtwae. Alafu tunaambiwa kuna mkuu wa polisi kukasirishwa Sagura alipomwambia arudi na watu wake. Ilikuwa Sagura kweli? Ni Sauni. Arudi na watu wake kwani hawakuwa na imani nao. Kisha anasema kuwa Wanamatango wamepofushwa na siasa duni, hata wajali usalama wao. Pia kuna wafuasi wa kina Lonare na Mtemi na kadhalika. Tukiangalia maudhui ya ukimbizi, haya maudhui si swala ambalo limeangaziwa kwa vitabu vingi katika kazi tasnifu, na hivyo basi ama tuseme riwaya za dhati, lakini ni jambo ambalo liko katika jamii. Kumbuka kwamba tunasema fasihi ni kioo cha jamii kwa sababu kinamulika yale ambayo yako. Unapata kwamba ukimbizi, refugee, ni swala linalokumba jamii ya leo. Kuna wakimbizi wa kutoka nje, labda ukiangalia kama Sudan, kuna ambao walitoka kule kutokana na vita wakaelekea Chad, na unaona kwamba yanaleta shinikizo katika rasilimali kule ambapo watu wanaenda, na wakati mwingine unapata kwamba watu wamekita kambi pale na wanaweza kudhurika wanapopata maradhi kama kipindupindu ikiwa usafi, maji hayataweza kuzingatiwa. Haya, pia unapata kwamba watu wanaweza kugura kutoka sehemu moja kuelekea nyingine. Uko katika nchi yako lakini bado wewe ni mkimbizi. Kumbuka kama Kenya mwaka 2007, 2008, kutokana na vita vya ukabila vya kisiasa, watu wengi waliweza kuaga dunia. Hivyo unapata kwamba wengine wakaweza kutoroka, unakimbia pahali ambapo pako salama. Wakati mwingine unapata ni kutokana na dini, mrengo wako wa dini unaweza kufanya ukawa ufurushwe. Wakati mwingine unapata sababu za kukimbia mahali labda zimechochewa na vita au migogoro. Nakumbuka hii imekuwa tangu zamani, hata kwa Biblia tunaona mtu kama Yakobo akimkimbia ndugu yake Esau kwa sababu alikuwa ameshachukua ile birthright. Hivyo tunaona ukimbizi ni jambo la kawaida, ijapokuwa halijaangaziwa sana. Labda tu kwa tasnifu ambayo nimeona nimekuwa nayo labda ni Utengano, pale ambapo Maimuna anakimbia, lakini riwaya nyingi swala la ukimbizi halijazingatiwa. Pia kuna hii novela ya Mshale wa Matumaini, pia ukimbizi umezingatiwa kuhusu Zingo anapo kimbilia pahala ambapo pako salama. Hebu tuangalie ukimbizi kwa mujibu wa riwaya ya Nguu za Jadi. Mwanzo Mangwasha anastaajabu kuwa hakuna aliyejua sababu hasa ya kufurushwa kwao. Alafu pia kuna Wanamatango kuchomewa makazi na kufurushwa wakawa kama wahamaji wasiotakikana kuishi nchini Matuo. Kisha kuna Wanamatango kulazimika kuenda kukita kambi kule kanisani kama wakimbizi wa ndani. Na pale wanaletewa mwanzo asubuhi walikuwa wanahisi baridi. Na wakakita kambi pale kwa siku 3. Wakaletewa vyakula vya msaada, mahema japo hayakutosha, pia majamvi ambayo tunaona kwamba watoto wa Mangwasha wanalalia. Alafu tunaona kwamba akina mama kujikunyata na vitoto vyao kutokana na kibaridi cha alfajiri. Kisha kuna Mashauri kugura majuu na kwenda mtaa wa Majengo kwa kuhofia usalama wake. Hivyo tunamuona akiwa mkimbizi baada ya kubadili mrengo wake wa kisiasa. Kumbuka alipoliwa kivuli na Sagilu aliyeapa kwamba Sagilu si babake, na hivyo basi akaamua kuingia katika chama cha ushirika. Tunaona akibadilika. Pia Mbwashu kuguria Ulaya ili kuhepa mkono wa serikali. Kumbuka kwamba alikuwa ni mwanamke mwanabiashara ambaye alikuwa anafanya kazi ya kufisidi pato la nchi ya Matuo.
Na pale ambapo Mtemi Lesulia anakosa kupata utemi, basi inabidi kwamba kila mtu ajitetee na Mbwashu akaweza kutoroka. Tunaona Cheyye pia anakimbilia usalama alipofumaniwa na Mashauri, na pale pia ambapo ilibainika kuwa alikuwa anataka kumuua Lonare kwa kutia sumu kwenye kinywaji chake. Tunamwona akikimbia kunako hicho kibangaito. Alafu pia kuna watu kupewa vyakula vya msaada na majamvi walioletewa na Wasamaria wema. Unaweza kuzungumzia maudhui yoyote ambayo uliona pale, kisha unahakikisha kwamba una hoja za kutosha. Una hoja za kutosha. Usije ukaandika, oh, ndio maana tena mimi husema soma lile swali mara mbili kwanza. Ujaribu kutafuta hoja ndipo hata ujue, usije ukaona taja maudhui ukaandika. Alafu chini yake unaenda kuulizwa maudhui ukirejelea riwaya nzima unashindwa. Hivyo tufanye uraibu wa kuhakikisha kwamba umesoma kitabu. Maneno ya kutumia mwongozo hayafai kabisa, kwa sababu unapata wengi hawawezi kufikiria zaidi ya hapo. Ama unapata wengine mwenye kutengeneza mwongozo anataka tu hela, na hivyo mambo mengine hayazingatii kabisa. Najikiti katika kitabu. Hivyo ni vizuri uweze kujisomea kile kitabu uelewe ndani na nje, ndipo uweze kujibu maswali kikamilifu. Nimekuwa na udha wako Bi Kerubo. Uweze kusubscribe, kushare, kulike and comment, na pia uweze kuungana nami sako kwa bako katika kipindi kingine. Kwa heri.